CCM oye! Nani kama mzazi? Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya hii, ndugu yangu kaka yangu Maliti, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, katibu bingwa kabisa Mr. Mcheju, lakini kamati ya utekelezaji, bila kusahau katibu wa chama wa katibu hii wa jumuiya hii ya wazazi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rufiji tulikuwa naye hapa, lakini viongozi wote meza kuu, wajumbe wa kamati zote, kwa maana kamati ya uchumi, kamati ya malezi na mazingira, viongozi wa niseme wajumbe wote wa kamati hii kwa maana ya jumuiya hii, wazee wangu, wazee wa kimila, mzee wangu, rafiki yangu, tumeshaonana mara nyingi tukijadiliana mambo ya usalama kwenye wilaya yetu, na kushukuru pia kwa kuwepo, lakini watumishi wote wa serikali kwa maana ya walimu ambao tumejumuika hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru sana viongozi wa jumuiya hii kwa kunipa heshima hii kubwa. Mimi ni nani? Najua mngeweza kuwepo wengi hapa, lakini mkachagua mimi niwe mgeni rasmi. Niwashukuru sana.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
Lakini pia na mimi ni mjumbe wa jumuiya hii, kwa hiyo ni zao la jumuiya ya wazazi. Lakini nimshukuru katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kuzilea jumuiya hizi na wameziunganisha vizuri kweli kweli. Na mimi niseme jumuiya zote, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wanawake na jumuiya ya vijana, kiukweli kwa wilaya zetu ziko imara kweli kweli. Sasa hii si kazi ndogo, manake tuna mtaalamu, tuna mjuzi mzuri ambaye anaweza kuziunga vizuri, akazipa maelekezo vizuri na zikafuata. Lakini kupongeze mwenyekiti pamoja na katibu, lakini na wajumbe wa jumuiya ya wazazi kwa namna nzuri mliofanya ya kuandaa kikao hiki. Kiukweli mimi nilipokuja nianza kushangaa kabla sijaingia. Hongereni sana. Na mmetuonyesha njia na mnatufundisha nini tunatakiwa tufanye, si kwa maana ndani ya chama tu, hata ndani ya serikali, lakini mmezifundisha na jumuiya zingine, na jumuiya ya kina mama kwa maana ya jumuiya ya wanawake, lakini na vijana. Hapo kweli nimeamini kwamba ninyi mmezizaa jumuiya zote. Mmezizaa na mnaziongoza, mnazielekeza. Na niombe muendelee na moyo wa kuendelea kuziongoza na kuzielekeza. Na naamini kwa mwendo huu chaguzi huko mbele yetu tunashinda. Na mimi niseme kwa kipindi ambacho itakuwepo, haki ya Mungu mengi, kama kuna mtu anafikiri atakirudisha Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi hizi ambazo na mimi nitakuwepo, anajidanganya. Na hii inapata nguvu zaidi pale ninapoona jumuiya zangu zimekaa vizuri. Chama bila jumuiya ambazo ziko imara, naamini itakuwa legeo. Lakini kwa uimara huu, na kama nilivyosema awali, jumuiya zote zimesimama vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika wa ushindi. Sisi lengo letu ni kushinda, si ndio jamani? Au kushindwa? Na kwa kufanya hivi kupitia jumuiya na haya mambo ambayo tunayafanya ndani ya wilaya, na niseme kwa kipindi chote ambacho niko hapa sijaona mitafaruku ndani ya chama, na sote tumeungana na tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbunge. Jamani, ukienda wilaya zingine kuna changamoto kweli kweli, watu wamegawanyika.
Lakini katibu, nikupongeze kwa wilaya yetu, wala sipati shida na wala usingizi mzuri. Chama kinaungwa mkono vizuri, mbunge wetu anaungwa mkono vizuri, lakini hata Mheshimiwa Rais anaungwa mkono vizuri. Na mimi niseme niko tayari kwa ushirikiano 100%. Najua mwenyekiti umeniomba, katibu umeniomba kwamba niendelee kutoa ushirikiano kama serikali. Mimi niseme nitazidi zaidi ya 100%. Sababu lengo langu ni kuhakikisha Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa anashinda kwa kishindo, ambaye ndio rais wetu, lakini pia mbunge wetu kuhakikisha anashinda kwa kishindo, iwe jua iwe mvua. Na sisi wilaya ya Rufiji tunataka tuonyeshe mfano, tutachukua viti vyote, tujipange kusherehekea. Nimepata changamoto nyingi hapa kwenye taarifa, lakini pia kwenye hotuba za viongozi ambao wametangulia. Labda nilisemee moja la matukio ya mauaji ya vifo. Kiukweli ni matukio ambayo yanatuchafua kama wilaya, na niombe kupitia jumuiya hii, sisi ndio wazazi ambao tunawazaa hawa ambao wanapata matukio, tutumie muda wetu mkubwa kukaa na jamii kuelimisha, lakini mimi niwatoe shaka, Rufiji iko salama sana sana, na yale yote matukio yaliyofanyika mpaka muda huu naongea kwa confidence kabisa, wale wote wanapatikana waliofanya, na wao wataenda kusherehekea ile dhambi walioifanya. Hatutamwacha mtu salama. Mheshimiwa katibu wa chama, mimi nikuhakikishie vyombo viko imara kweli kweli, na kazi kuanzia matukio yanaweza kutokea, kazi inafanyika sana. Zipo ambazo tunazisema mnaziona na zipo ambazo hamzioni, lakini watu wanafanya kazi usiku na mchana, na amani itaendelea kuwepo Rufiji, amani haiwezi kuvunjika, tutaendelea kuwa salama. Nimeanza na hilo kwa sababu ya uzito. Tunafanya kazi zetu, kitu cha kwanza ni maisha ya watu, na niombe viongozi wetu wa jumuiya, lakini na jumuiya zote, tunapofanya mikutano yetu, tunapofanya makongamano yetu, tuendelee kuhubiri amani. Bila amani hatuwezi kufanya mambo tunayofanya. Leo hii tunaongea wilaya ya Rufiji, tangu tu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, tuna zaidi ya bilioni 30 za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Haijawahi tokea. Na kila kata unayokwenda kuna miradi inaendelea, kuna miradi iliyokamilika. Zamani tulikuwa tuna mipango lakini fedha hatuna. Sasa hizi fedha tunayo. Hapa naongea zaidi ya bilioni 30 ambayo inatekeleza miradi na zaidi
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
ambayo tayari tunayo na zingine zinaendelea kuja. Sasa haya yote hayawezi kukamilika kama hakuna amani. Na sisi ndio ambao tunazaa, sisi ndio wazazi. Tunafanya maendeleo kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo tuendelee kusimamia swala la amani kusudi watu wanufaike na hii miradi mikubwa ambayo inaendelea. Mabadiliko makubwa tutayaona, na tumshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kazi kubwa sana anayofanya. Binafsi sipati shida kwenye utawala wangu. Ukienda sehemu zingine inabidi DC ugombane na mbunge ili maendeleo yagawanyike kwenye kata zote, lakini mbunge wetu huyu sipati shida. Kila kata ya wilaya hii kuna mabilioni ya fedha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza sana yeye kwa jitihada zake anazofanya. Na kikubwa hapa ndio makao makuu ya wilaya, si ndio jamani? Miaka mingi tangu tumepata uhuru tulikuwa na barabara hii, si ndio? Lakini tumeshapokea wakandarasi. Sio kazi ndogo. Wapo watu walipita, walipambana na wao kwa nafasi yao, lakini kwa yeye ameweza kufanikisha. Nani kama Mchengerwa? Sio kazi ndogo. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono. Na mimi niseme kama serikali tutaendelea kuungana na chama tuhakikisha mambo yote yanafanyika, iwe mchana iwe usiku, muda wowote. Lakini pia kwenye ziara zako mwenyekiti, umenipa flash hapa. Mimi nilikuwa nazifuatilia na zile changamoto zilikuwa nazichukua mimi nafuata nyuma.
Zipo nyingi ambazo tumeshaanza kuzifuta na kuzitekeleza kupitia ziara ambazo wamezifanya. Kwa hiyo niseme kupitia ziara yenu ambayo mlikuwa mkiifanya, sisi binafsi kama serikali imetusaidia kwa kiasi kikubwa mno kugundua changamoto ambazo tulikuwa hatuzijui. Na niombe jumuiya zingine, najua zimefanya, lakini na nyie najua mmefanya. Naomba muendelee kufanya ziara na mikutano na wananchi, pale mtaweza kuibua changamoto ambazo zipo kwa wananchi. Na Mheshimiwa Rais anatuelekeza tujibu kero za wananchi. Sasa utajibu vipi pasipo kujua? Yawezekana zipo tunazozijua lakini zingine hatuzijui. Lakini kupitia ziara zenu pamoja na ziara ya chama ambayo Mheshimiwa Katibu mmefanya, imetupa mwongozo na imetupa dira, tumeweza kuzipitia changamoto nyingi ambazo zilikuwepo. Lakini wapongeze jumuiya kwa utekelezaji wa majukumu yenu kama ambavyo yameainishwa kwenye taarifa yenu. Mmeainisha majukumu mengi hapo kwenye hii taarifa kama ulivyosoma katibu, mengi sisi tunaona mnayatekeleza. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo. Swala la elimu, malezi, mmekuwa mkipita hata kwenye mashule, afya, kikweli mnafanya kazi kubwa, hongereni sana. Lakini tumeona idadi kubwa ya wanachama zaidi ya 20,000. Ila mimi niseme bado haitoshi. Tuendelee kukusanya wanachama, tuwe na wanachama wa kutosha ili tuongeze nguvu ya jumuiya, si ndio jamani? Yeah. Lakini swala la maadili, nimezungumzia swala la maadili na ni jukumu lenu la msingi kama jumuiya. Niombe sana, si kwa maana ya jumuiya ya wazazi peke yake, kwa jumuiya zote pamoja na chama. Tusipolisemea hili na tukawa tuna aibu kwenye kulisema, hatutoki. Swala la maadili ni changamoto. Maadili yamevunjika, maadili yamemomonyoka. Niombe tuendelee kusema, tuendelee kuongea na tuendelee kusisitiza.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center. Tumekuweka kwenye ramani.